Na furaha kwenye familia yako. Kwa hiyo usikose, kwa sababu nitagusa maeneo yote. Tutagusa wa baba, tutagusa wa mama, tutagusa watoto, tutagusa na wale waliokuja kukaa hapo, maana na wenyewe lazima tuseme nao. Amen. Si unajua unaweza ukakaa na ndugu pale ambao sio nani, lakini wako pale, na wao tuwakumbushe pia, tuseme nao. Kuja kukaa kwa ndugu ni sawa, lakini uwe na muda, usihamie hapo, na we katafute maisha. Hapa ni Nairobi, watu wana rent house kwa budget. Sasa wewe unakimbia ushago kulima, kuchunga ng'ombe, unasema ngoja nikasafishe macho hapa, hatuna miswaki ya macho. Ukisalimia watu, rudi kijijini, nenda kalime. Umependa kuishi Nairobi, tafuta kazi na wewe uwe na kitu cha kufanya. Usiongeze bili na ruku kwenye majumba ya watu ya stima kwa kuangalia TV kutoka asubuhi mpaka jioni. Huna kazi ya kufanya, unakaa tu hapo, unachakaza makochi ya watu. Hawawezi kukuambia ngoja mimi nikueleze ukweli. Wewe ni kikwazo, wewe unaleta kero kwenye familia za watu. Watu wamekaa hapo kwa bajeti yao, sasa na wewe unakuja unakaa hapo. Muulize jirani yako, unakaa wapi? Ni kwa nani? Na ulikuja kufanya nini? Kwa hayo tutazungumza mchana. Au labda hivi nimegusa ndio nimekufukuza kabisa. Ilitakiwa ningekufanyia surprise. Maana saa hizi wengine wanasema, "Hey, kama ndio hayo mimi siendi." Amen. Ndio. Vitu vingine ni vidogo vidogo lakini vinaleta makwazo. Sasa wewe unatoka tu ushago, unakuja tu kukaa hapa. Nakaa kwa auntie, nakaa kwa mjomba, nakaa kwa nani? Kwa kazi gani? Nilikuja kusalimia. Urudi sasa. Umesalimia, kesho Jumatatu. Kesho ni Monday. Leo tutaanza saa 9 mpaka saa 10:30 au saa 11 tutakuwa tumemaliza. Urudi kupanga nguo. Kesho ushago. Uende kulima. Tena wakati mwingine ujiongeza akili. Unakaa kwenye nyumba ya mtu amerent one room, amekata hapo na pazia. Mnafahamu pazia? Amekata pazia hapo, we unalala huku kwenye sofa, wao wanalala hapa. Alafu unaona kabisa huyu mtu ni bado hajamaliza assignment za mzee. Mnacheka nini? Shida wa Kenya, mnaenda mbali hata vitu ambavyo mimi sijasema. Mimi nimesema hao watu yawezekana kuna assignment walipewa, wanapaswa kuzifanya, wasome vitabu, wapekue counter si gani.
Wabuku vitabu
Ili sasa wanasomaje na we uko hapo? Unajua mambo mengine, bishop na mama bishop na mchungaji wangu mpole huyu na rafiki yangu smart handsome boy hawawezi kusema haya mambo mengine. Haya mengine mniachie mimi kichaa, ni wanyoshe kwamba unapokaa uwe na akili.
ni watu
Sasa mnafikiri haya ninayosema bishop anaweza kusema kwa status yake? Amefikia level ambayo anapaswa kuwa selective wa maneno. Si mnamwona mama bishop akisimama hapa, ana select maneno, anaenda point kwa point kwa sababu ya level aliyofikia. Sasa mimi sijafika hiyo, niache kwanza niwanyoshe hawa. Nimwambie kabisa, unapokaa kwa ndugu yako, angalia amerenti nyumba ya aina gani, uwezo wake ukoje, na yeye yuko na watoto. Sasa watoto baada ya kulala chumbani umewatoa, wanakuja kulala hapa, alafu wewe unakaa, tutoto tunakuuliza asubuhi, kwa hiyo utaenda rudi nyumbani? Bado nipo sana, bado nipo sana. Upo sana kutafuta nini? Amen. Mwangalie jirani yako, ukiona anabadilika sura, mwambie rudi ushago. Rudi ushago, umeleta matatizo kwenye miji ya watu. Ndio. Wewe unafikiri wanaweza kukwambia maneno haya kwamba umekaa muda mrefu rudi? Na wengine ndio wale wa mama Amekuja kusalimia watoto wake, amehamia hapo, amemwacha mume wake kijijini kule ushago, anakula viporo, anashindwa yeye yuko hapa anasema kuzaa raha, hata kuolewa raha. Urudi kwa mume wako kampikie. Unakuja na hapa unasumbua huyo nini ni roho wako. Unachagua chai, nataka chai ya maziwa, nataka sausage, nataka vitu gani? We kule ushago ulikuwa unakula sausage nani? Umekuja kusumbua hapa. Hao nao ni vijana wanapanga maisha, wanataka watafute ploti zao, wajenge majengo. Sasa we unataka kila kitu kiishe kwako. Ha, mchungaji usinifokee, nakaa kwa watoto wangu. Na baba umemwacha na nani kule ushago? Kama umenogewa na Nairobi, kamchukue baba tuwarentie room, mukae wote hapa. Kwa mila za Kiafrika ni ngumu kumwambia mama rudi nyumbani, ni ngumu. Kwa hiyo we mtoto sijali, nimekuja mimi msemaji, nimwambie huyo mama yako rudi kijijini kwa baba, baba nateseka. Sio afya yangu haiko, nimekohoa mara mbili. Utamalizia kukohoa kule nyumbani, tutakupa dawa ukajitibie nyumbani. Siku moja nilikuwa nafundisha mambo haya haya, nilikuwa nafundisha, kumbe mtu yuko hapo na mama yake na nini. Sasa wakati naongea maneno haya akasema huyu atakuwa amemwambia Mgogo kwamba atusemee na nini. Wakatoka humo, kila mtu akatawanyika na njia yake. Hata hawakutaka hata kupanda gari. Akasema huyo Mgogo atakuwa ameambiwa na mtoto wangu, ameambiwa na nani. Hivi hiki kichwa cha kuambiwa hiki, unavyokiona hiki kichwa cha kuambiwa hiki. Mimi injili yangu ni breaking news. Ni breaking news kwenye mioyo ya watu ambao wanahudhuria church. Usiku huwa naomba, Baba nipe neno sawasawa na watu watakao kuwepo. Kwa Mungu anaweka maneno ya kinabii. Luka Mtakatifu mlango ule wa 9. Ibada ile nyingine tulisoma Mathayo 16:24 mpaka 28. Hii tusome Luka 9:23. Lakini ujumbe ni ule ule. Amen. Tuko sawa? Umeshafika? Luka Mtakatifu mlango ule wa 9 mstari wa 23. Watu wetu wa IT wako smart sana, wameshaweka tayari. 23 anasema akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata, maana yake kumfuata Yesu ni hiari yako. Ukitaka kumfuata, anasema na ajikane mwenyewe, ajitwike nini? Msalaba wake. Mara moja kwa mwaka, mara moja kwa miaka mitatu, lisali moja kwa siku. Amesema ajitwike msalaba wake, amfuate kila, alafu afanyeje? Anifuate. Leo nataka tu nikutie moyo. Nitajitahidi saa hizi niwatie moyo. Sitarusha mawe, ngoja niwatie moyo. Ila tu nataka niliweke sawa, ndo tusisumbuane. Amen. Mwambie jirani yako hatutaki usumbufu. Hatutaki usumbufu, tunataka tukuweke sawa. Haleluya. Wangapi wanasema mimi mchungaji nimempokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wangu, aniongoze kwenda mbinguni? Punga mkono namna hii. Umempokea nani? Awe nani? Hujampokea mchungaji? Hujampokea askofu? Hujampokea church elder? Hujampokea memba mwenzako? Umempokea nani? Awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Amen. Tuko sawa? Sasa leo nataka nizungumze jambo hili. Kwa nini Yesu anawaambia watu anayetaka kunifuata ni sharti ajikane yeye mwenyewe?